Kasi Media. Wow.
Mpiga tu, hataki anapigwa, anataka anapigwa. Yeah.
Kuna wengi wanasema kwamba umekuwa na ushabiki kwa kuweza kupoteza mechi nyingi. Manake wewe hujashinda mechi nyingi. Wakenya wanasema kwamba Mandonga ni kelele tu, ni maneno, amepoteza mechi nyingi na ni pang'ang'a. Unawaeleza nini hawa Wakenya?
E bwana, yakaa akijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu.
Piga zaidi.
Yeah. Kwa hiyo wakae wakijua Wakenya, huyu ngumi ya Sugunyo inamhusu tu.
Ulimtaja rais wetu katika ile video ambayo ulituma hapo awali kwamba unatarajia kuwa atakuwa shabiki wako.
Yeah.
Utaeleza nini na hasa kwa rais wetu ambaye ulisema ni shabiki wako, utamweleza nini rais wetu?
E bwana, nashukuru sana ya ujio wa rais wetu wa Kenya Anton Ruto. Mimi nimefika Mandonga mtu kazi, na yale niliyokuahidi mheshimiwa lazima utayaona. Siwezi kuondoka tupu bila kukuacha na furaha. Lazima nikupe furaha Kenya na Wakenya wafurahi, wajue Mandonga mtu kazi. Sasa nimefika Kenya na nimekuja na ile ngumi yangu iliyotoka Ukraine katika mgawanyiko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii kwa mheshimiwa rais lazima tulete ladha na burudani ndani ya Kenya.
Mwisho tukimalizia malizia, mashabiki hapa kutoka Tanzania wamekukaribisha na utawaeleza nini? Manake yaonekana una ushabiki kote bara Afrika, eneo hili la Afrika Mashariki. Utawaeleza nini mashabiki wako sawa wa Tanzania ambao wamekupokea?
E bwana, nimefurahi sana na nimejiona niko nyumbani baada ya mapokezi yangu yamekuwa fresh sana. Nimefurahi mabraza, nimeona wengi wamekuja kupokea Mandonga mtu kazi. Nimeona kina Manlasi wapo hapa, wote wamekuja kumsupport Mandonga mtu kazi. Naamini kabisa sijapotea njia. Yaani mlango nilioingilia na mlango niliotokea ni milango inayofanana. Oya, kazi ipo kwa Mandonga mtu kazi. Yaani Kenya lazima Sugunyo ifanye kazi. Hamna maelezo mengi.
Anaitwa Wanyonyi ambaye ni mpinzani wako.
Yeah.
Nataka umueleze Wanyonyi atarajie nini? Manake uliusema kwamba utashughulika na Wakenya katika mechi hiyo siku ya Jumamosi. Nataka uongee.
Leo tunambadilisha jina kivyovyote vile. Akaa akijua huu mchezo umekuwa zaidi ya vita. Kwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanyonyi lazima tukupige tu. Unataka tunakupiga, hutaki tunakupiga. Hapa hapa Kenya. Lazima ujue Mandonga kaja kikazi na hajakuja kurelax ndani ya Kenya. Baada ya hapo sasa ndio nitarelax Kenya na nita fresh mind akili yangu.
Utampiga kama raundi ya ngapi hivi?
E bwana, sijawahi kuahidi toka nianze mchezo wangu wa boxing, sijawahi kuahidi kwamba bondia nitampiga raundi ya ngapi, ila lazima apigike tu.
Tarajie raundi ya ngapi?
Yaani pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu lazima apigike, akaa akijua huyo Wanyonyi. Nadhani mimi habari zangu anazipata na mimi nimepata kumjua kwa habari zake, ila akaa akijua kipigo kinamhusu, anataka anapigwa, hataki atapigwa tu.
Na je, ukipoteza, maanake si mara ya kwanza wewe kupoteza mechi kibao, umepoteza Tanzania. Ikiwa utapoteza Kenya itakuwaje?
Yaani mimi nikipoteza Kenya kama nimempiga Wanyonyi, na nikishinda Kenya nimeshinda tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanyonyi hawezi kutamba mbele ya Mandonga. Ya.
Wanyonyi ashasema ako tayari juu yako na amekupangia mambo makubwa sana. Kisha hapo unasema uko tayari kwa sababu yake. Sasa nataka tu umwambie kitu ambacho labda umembebea tu kutoka Ukraine. Mwambie kitu kimoja tu.
E bwana, akaa akijua, yani kwa hiyo kaa ukijua yani wewe luka luka, kuluka luka kwa malage ndio kuiva kwake. Lazima ukutane na Mandonga mtu kazi, ni Mandonga amekuja kikazi zaidi. We lazima tukupige tu. Kivyovyote vile, utake unapigwa na unataka unapigwa tu.
Katika ziara yako kesho umeandaliwa kutembea maeneo yake Wanyonyi. Kuna maeneo ambayo amezaliwa na wakaaji wa pale wanakutarajia, manake umepangiwa kwenda kufika pale kesho ili kuweza kupatia jamaa burudani. Unawaelezaje jamaa?
E bwana, wakawa wakijua Mandonga mtu kazi nishafika hapa ndani ya Kenya na nimepokelewa vizuri na nimejiona niko kama Tanzania tu. Wakawa wakijua kwa Wanyonyi mtaani kwake nitatamba na nitapita kwa bidii bila uoga wowote. Mtu kazi kaja kikazi na hii kazi inamhusu tu. Ya.
Mandonga, mimi ningesema kwanza shukran sana, karibu sana nyumbani, hapa ni nyumbani, hapa kwa shemeji yenu Tanasha Donna. Mimi ningetaka kusema hivi, kuna wale ambao wanakusupport kule nyumbani na kuna wale ambao wanakupinga kule nyumbani, walisema Mandonga atarudi nyumbani na ataleta aibu. Utawaambia nini?
E bwana, Mandonga hajawahi kufeli na Mandonga huwaga hana aibu. Na bondia wa kwanza duniani ni bondia ambayo anayokubali matokeo ya aina yote na bondia ambao anatawala kila sehemu, ushindi anachukua. Ukinipiga kwangu furaha, nikikupiga kwako furaha. Inakuwa uenjoy na Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi kaja kwenye ngumi na kaja kuitangaza ngumi duniani. Kaa ukijua huyu Wanyonyi mimi nachomwelekeza lazima anielewe tu. Hii ngumi ya Sugunyo iliyozaliwa Ukraine ni ngumi ambayo inamhusu. Na anasikia tu hii Sugunyo Sugunyo ina maana gani, ila atajua baada itapomaliza majukumu ndo atajua Sugunyo ina maana gani.
Mandonga, mcheza kwao hutuzwa kama sijakosea, na nyumbani hapa kwetu mashabiki watakuwa wengi pale kumpokea, kumshabikia mchezaji wetu wa nyumbani, na wewe ambao utakuwa umekuja kutoka jirani, sijui umejiandaa vipi because tunasema kwale kwenye mtandao sometimes watu wanasema mcheza kwao hutuzwa, vile vile maybe unaweza sema nyumbani mafanzo walikuwa wengi. Umejiandaa vipi wewe kuhakikisha kwamba hauwezi kutoka bila ushindi?
E bwana, mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, yani nyumbani kama nyumbani na ugenini kama nyumbani. Kenya wanajua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, watanifurahia kwa bidii na Wanyonyi akaya akijua nyumbani kwa wao mimi ndo mtawala wa kwao. Mandonga mtu kazi nakuja kikazi. Yani Wakenya ndugu zangu, Tanzania ndugu zangu. Tanzania na Kenya ni kitu kimoja tu, kipigo kinamuhusu. Yani haina sababu ya ushabiki, haina sababu ya nini. Mandonga ni mtu wa kazi, ni kazi naongea ndani ya ulingo, lazima Wakenya wajue Mandonga mtu kazi kafika Kenya na hajaangalia ubaguzi wa rangi. Ngumi zinaendelea.
Mandonga, tunaomba utuoneshe karate kidogo tu, utuoneshe tu vile Wanyonyi atapigwa nini.
Kidogo tu vile kutakuwa hapa basi.
Tunataka kuona ndio ile kamera
Kamera ile pale.
Hapa.
pale.
Ya huwa mimi sisitaki kwenye kazi. Yani mara nyingi sana kwenye kazi, yani niko vizuri kwenye kazi. Yani kwenye kazi niko vizuri. Siku zote kwenye kazi huwa niko vizuri. Ya, na wanasema kama Mandonga iko mdomo mwingi, lakini sio mdomo tu, hata kipigo kipo. Mandonga vote anaweza. Ya, anaweza kusema, naweza kupigana.
Haya.
Kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kama utapata ushindi, ushindi wako utadedicate kwa nani?
E bwana, ushindi wangu nitaupeleka kwa Rais Anton Ruto. Yani kwa heshima zote ya kwa William Ruto nitamletea mheshimiwa furaha hii, kwa sababu pia nilimwahidi kabla sijafika Kenya, lakini sasa nimefika na nikichukua ushindi huu nitamkabidhisha bila matatizo yote.
William, aitwa William. Asante sana jamaa, kesho tutakuwa na kikao na wanahabari mida ya saa 4. Amesafiri, najua ana uchovu. Tupatane ni kesho jamani. Sawa? Asanteni.
Ya.
Oya, oya. Chukua na hii. Chukua na hii hapa.
Jamaa tumalizie, amechoka jamaa, tumalizie amechoka.
Kidogo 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 tu, kazi lazima nipige picha na yeye baba.
Asante.
Yeah.
Asante.
Inachukua. Tani mwekete bendera yake ya Bongo pia furahie. Ili mashabiki wale wa Mandonga kabisa kabisa.
Ulibeba eh?
Lazima. Umechukua?
Unajua kesho tunamleta mtaa eh?
Lazima.
Kesho atakuja.
Safi.
Haya twendeni jamaa, anchoka, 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 twendeni.
Hata nipige mashine juu digeri kwa wapi?
Pale mbele. Twende, twende, twende tu jamaa.
Si ndio nakushiri, si nakwambia na mashine ameenda kuchukua gari. Hata nipige juu hapa.
Hiyo ndai umesemea wapi? Twende, twende hapa Mandonga. Choka nini?
Eh. Mwambie akuje bana, masaa.
Shafika.
Eh. Kuja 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 kuja.
Juice. Si wewe ndio tuendaye. Ya ye.
Come come come. Oti utaingia nao hapo. Eh. Wacha mimi nakaa mbele, nakaa mbele.
Mandonga kaa mbele. Kaa nyuma hapa.
Wacha Mandonga kae mbele.
Mtaka kaa hapa.
Roma kaa mbele.
Baba kaa hapo.
Na gari ingine inakuja.
Gari moja
Wacha pigi na huyu.
Juice.
Enda na kwa gari ingine.
Weka kwa buku.
Sawa.
Tutapatana huko. Moral, moral, moral. Safi.
Haya, eh? Nani?
Nanzoso.
Ule jamaa mgani?
Pande gari ya nani? Basi ingie.